Mzigo katika ulimwengu wa roho, watu wengi wametikwa. Mzigo wa dhambi, mizigo ya madeni. Sasa neno linasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka wapi? Mabegani mwako. Alo? Ndio maana mtu akisongwa sana na mambo mengi magumu ya maisha unamkuta anachoka. Hata kama ameokoka anakata tamaa, anabaki wapi? Nyumbani. Sababu ni mzigo. Ametwikwa mzigo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Unapoona unaenda katika wokovu umeokoka, kuna maisha fulani unaishi, unaomba, unaomba, afu unaanza kuchoka. Unaanza kukata tamaa, unaanza kuona kama ibada ikusaidii. Unaanza kuona kama maombi hayakusaidii. Unaona kama sadaka zako hazikusaidii. Unaona kama vitu, yani unaona kama Mungu hayupo na wewe. Mgeukie jirani yako, mwambie mzigo umeanza kufanya kazi. Mzigo katika ulimwengu wa roho ni kifurushi ambacho unawekewa mabegani. Ukitwikwa huo mzigo, alo, hata kama ulikuwa unapiga hatua, ukishabebesha mzigo mabegani, manake nini? Hata hatua zako kwenda zitapungua, utaanza kujisikia maumivu. Ndio hiyo watu wengi sana imewakumba ndani ya kanisa sasa hivi. Ibilisi anachokifanya, anawaletea mizigo ya matendo mabaya, mizigo ya dhambi, mizigo ya madeni, mizigo ya wagonjwa. Yule mtu kila akitaka kwenda anajikuta amekata nini? Tamaa, amechoka, anasema mbona kanisani kwenyewe naenda alafu kila siku naomba hamna majibu. Mbona Mungu huyu namuomba na sadaka nimefanya nini? Nimetoa. Mbona kama kufunga mwezi wa 5, kila mwaka mwezi wa 5 ninafunga. Lakini unasahau neno moja ya kwamba sema mzigo. Mzigo ukiwa nao haulali, unaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema jambo la pili ni nini? Nira. Mfano wa kamba katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ambayo umefungwa. Unataka kufanya kazi, unashangaa, unaanza kazi, nira inakuvuta nyuma, ile kazi labda unaigairi. Unaanza biashara, biashara haiendi, nira inakuvuta. Anderson anataka afanikiwe katika ulimwengu wa roho, ameokoka. Anataka kae vizuri na Mungu, anataka ajue nini? Neno. Amina. Anataka awe na fedha, anataka apate mawasiliano na watu wazuri. Anataka afungue makampuni nini? Makubwa. Nira sasa kazi yake ndio ambayo unaondolewa kwa kupakwa mafuta. Mafuta yenye nguvu ya Mungu. Sasa Anderson ameokoka. Asipojua namna ya kushughulika na maisha yake, kuvunja nira ambazo anajua zipo kwenye familia yao, kila akitaka kuanza safari hafikie vile vitu. Amen. Anaweza kaanza safari anaenda, lakini nira ambayo ni asili ya kuzaliwa kwao inamvuta. Hawezi kufikia zile fedha. Kwanza fedha hamna, sizipo. Neno la Mungu silipo. Anatamani kuwa mtakatifu, lakini asili ya kwao iruhusu ni kwamba lazima afanye uovu. Nira inamvuta.
Anasema nataka nifungue kampuni kubwa, labda ashike hiyo dari nyekundu, ndo makampuni nini makubwa. Anaenda anaenda anaenda, anaona kabisa anapata bweweli, kavutwa. Watu wanampa ahadi, sema ahadi. Watu wanampa ahadi kwamba bwana, maanake ni mawasiliano, bwana mwakani mwezi wa kwanza nitakupa milioni ngapi? 20. Anataka kufikia hiyo mwakani. Mawasiliano na yule mtu, nira inamvuta, nenda ifuate simu yako. Kumbuka vitu tayari kwenye ulimwengu wa roho vimeshaachiwa. Sasa shughuli ipo katika kuvipata kwenye damu na nini na nyama, kwa sababu asili ya kwako ndio nira. Kule ulikozaliwa vinavyozuia, mnajikuta familia yote hakuna mtu ambaye amefika chuo kikuu amefaidi maisha. Hizo ndo nira anazozungumzia. Watu wamesoma, hakuna matokeo chanya. Watu wamesoma mpaka chuo kikuu, masters wapi, lakini hakuna mtu aliyefanikiwa. Hizo ndo nira, ndio mipaka katika ulimwengu wa roho. Inawavuta nyuma kwamba hauwezi kufika pale wewe. Unaweza ukaona jambo karibu unafanya nini? Unalifikia. Unashangaa. Ni kama fedha, hata kama ukiipata, nira hairuhusu ukae na hela. Utashangaa umepata milioni 10, milioni 20, lakini haujui namna ambavyo imefanya nini, imeisha. Nira za familia zikikukamata, utakapopata hela tu, atakuja shangazi, mjomba. Shangazi anahitaji hela, atakuja mjomba anasema kule kazini kuna hiki hiki, naomba hela. Atakuja baba mdogo, atakuja binamu, kwa sababu nira hairuhusu. Umeona jinsi walivyomzunguka? Nira hairuhusu kabisa ile hela wewe kuongezeka. Kwa pale amezungukwa, mjomba mtu mzuri sana akanisomesha, baba mdogo alimsaidia nani? Baba. Shangazi, jamani, shangazi yangu, sijui mjomba, sijui nani yangu. Kwa unajikuta nira inakufanya uwe na huruma. Kwa hiyo hata kama Anderson alikuwa anamuomba Mungu ampe milioni 100, sema 100, sema 100. Nira ikiamua kukukamata, hawa tu wanamzunguka. Alo, bado magonjwa yatakuja. Kanunua labda gari, ajali, mara ameibiwa. Hiyo ndo kazi ya nira, kuhakikisha hufiki kule Mungu aliko kuandalia. Hawa wote akiwasaidia Anderson, hata kama ana mke, nira itamwambia sikiliza, asili ya kwenu inabidi uongeze mke wangapi? Wa pili. Ndo kazi ya nira. Itakwambia angalia babu yako alioa wanawake wangapi? Wawili, watatu. Angalia baba yako alizaa, angalia na fulani alizaa, hata wewe ukizaa sio dhambi. Ndo kazi ya nira kukufariji. Kwa hiyo Anderson hata kama ana vyanzo vingi vipi vya pesa, nira ikimkamata atakamata mamilioni ya hela. Kama kuna nira ambayo iko ndani yake ni asili yako hajaishughulikia, hizo hela haziwezi kukaa. Nira ya familia ya ulevi imemkamata. Kwenye watu wanakunywa pombe kwenye familia, watu wanavuta sigara. Anderson, amina, hata akijitahidi abaki huku, nira inamvuta inampeleka kwenye pombe.
Ameokoka lakini anakunywa nini? Pombe. Nira. Penye kuvuta nyuma itakupeleka, penye kuvuta kwa nguvu itakuvuta, vyovyote vile mpaka malengo yao yatimie. Kwa hiyo umeona anajitahidi kurudi wapi? Kule kwenye neno, lakini yeye anarudishwa. Labda huko kuna mdada yupo, inamrudisha, anakutana na six cylinder. Anajitahidi kwenda wapi? Mbele. Alo, ameabudu Jumapili, amesifu vizuri, akitoka tu getini anaenda kukutana na cheupe na cheusi, chocolate color kutoka wapi? Mbeya. Amemdaka. Kazi ya nira, mwambie mwenzako, kazi ya nira ni kukufanya wewe ufanye vitu ambavyo huvipendi. Ndio kazi ya nira. Mimi nikiuliza hapa watu wanaovutaga sigara kwa kujificha, watu wanaozini, watu wanaofanya uasherati, watu wanaofanya nini, sio kwamba wanapenda. Nira inawavuta, anajikuta kashatenda. Huyo Anderson sio kwamba hapendi kuwa mtakatifu. Amen. Sio kama hapendi kuwa mtu wa ibada, lakini kila akijitahidi kwenda, nira inamfanya nini? Inamrudisha nyuma. Kila akisema leo, kuanzia leo, huu mwaka 2020 na ngapi? 25, 26, sitaki uongo. Sema ehe. Anaenda wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, anajikuta anasema uongo. Anasema kuanzia leo mimi wizi basi. Anaenda mwezi wa kwanza, labda ndo mwezi wake wa kuzaliwa, amefunga na nini? Na kuomba, kajitahidi. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ngoma inamrudisha, inaambia wewe, asili yetu sisi ni uongo. Nira ikikufunga, sahau kuona mema ya Mungu. Jambo gani unajitahidi sana uache, unashindwa, alafu unasema nitatubu. Hilo jambo hilo jua ni nira. Kama unajitahidi kuacha unashindwa, sikiliza, unahitaji neema ya Mungu ili uweze kuliacha. Hutaweza kuacha kwa akili zako wala kwa nguvu. Yamkini unajitahidi sana kufanya kazi ili uone faida. Unajitahidi sana kufanya kazi ili uwe na fedha. Sikiliza, kama nira ya familia inasema wewe hutamiliki fedha, usipowadhibiti wale mizimu wa kwenu wale na mizigo yao ukawarudishia, utapata fedha, haitakaa. Kama nira ya familia inasema hakuna mtu kuvuka miaka 70, hata kama umeokoka, usipojua siri hii, umeokoka na unakufa. Kwa sababu gani? Hujashughulika na nira. Lazima ujue nira ya familia yako inayotesa. Kama ni upande wa fedha, kuna madeni. Kama ni upande wa magonjwa, kuna maradhi, kuna magonjwa. Ni upande gani mmefungwa? Hiyo ndio nira, haionekani. Madeni uyaoni, yapo kwenye roho, lakini kwenye mwili tunaona matokeo. Kausha damu wanakudai. Mwambie magonjwa yako rohoni. Muulize kwenye familia yenu kuna ugonjwa gani unatesa. Mwambie nitajie tu, kuna ugonjwa gani kwenye familia yenu, kuna tatizo gani linatesa? Kwa watu wengi Zaidi ya watatu, wanne, watano. Hiyo ndo nira, ndo inabidi uishughulikie. Anderson anaweza akawa na mchungaji hivi naongea naye, sema nira haina adabu. Yaani mimi naweza nikaa naongea naye hivi, nira iko nyuma, simama nyuma. Namuuliza Anderson, jana uliomba? Nira inamwambia sema uongo, sema ndio niliomba. Kumbe hajafanya nini? Hajaomba. Nira haiogopi mchungaji, nira haiogopi mtume na nabii, kwa sababu mtu aliyefungwa nira, kama ye mwenyewe akisema, yani akiamua kwamba hii nira nataka iniachie, itamwachia. Lakini watu wengi hawajaamua. Mwingine nira ameshikwa, asili ya kwao kuna ushirikina. Halo? Anataka aje kwa mchungaji amwambie mchungaji, mimi nina nini? Na mzigo nilipewa na babu. Nira inamwambia we, mzigo baki nao. Kwa hiyo yupo kanisani, nira imemkamata na uchawi, ushirikina alionao. Anakuja anasali, lakini nyumbani ana tunguli. Anakuja anasali, lakini anaenda kwa waganga. Anakuja anasali, lakini anaroga watu, na yupo kanisani. Yaani hii nira inahakikisha mpaka inampeleka jehanamu ya moto. Kwa sababu ukifungwa na nira, sahau kuona uzima wa milele. Kwa hiyo nira kazi yake ni kukusababisha kwanza usione furaha duniani, lakini pili usipate uzima wa nini? Wa milele. Haiwezekani nira ya uzinzi imekukamata, uasherati au ya uongo, alafu unasema eti nitatubu tu, nitatubu tu. Utaki ile nira ikuachie wewe mwenyewe binafsi, utaki. Alafu unasema eti nitatubu. Mbinguni hawaingii wenye nira. Ndio maana Yesu alisema hivi, nira yangu ni nyepesi. Kwa sababu nira ya Yesu ni uzima wa nini? Wa milele.